Ndio watoto wa Kenya wote wapate nafasi ya kusoma. Watu wa hapa Kirinyaga tunaelewana, my friends? Tuko pamoja? Si mliniambia niende nisimamie kilimo, bei ya mbolea, bei ya kahawa, bei ya mbolea ya kahawa, bei ya mbolea ya majani chai na bei ya mbolea zile zingine zote zilikuwa kati ya 5,000 na 7,000, lakini sasa bei ya mbolea ya chai ni 2500. Bei ya mbolea ya mahindi na kahawa na hiyo ingine yote ni 2500. Na nimesema kuanzia mwaka huu hata ile chemicals nyinyi mnatumia kwa kulima wa kahawa pia hiyo tutaweka pesa ya serikali tu subsidize ikuje chini, ndio wakulima waweze na tuweze kuzalisha mambo ya kilimo zaidi katika taifa letu la Kenya. Ni kweli ama si kweli, my friends? Wacha niwaulize, si nyinyi watu wa Kirinyaga hapa, nyinyi ni wakulima wa kahawa? Ni kweli ama si kweli? Si nyinyi ni wakulima wa kahawa? 2022 bei ya kahawa ilikuwa kwa kilo moja 40, 50, 60. Ni kweli ama si kweli? Mwaka huu bei ya kahawa imeongezeka, factories inalipa kutoka shilingi 100, 120, 130. Kampuni ile factory mzuri inalipa karibu 140. Ni kweli ama si kweli? Na ni kwa sababu mimi niliwaeleza ya kwamba hii kilimo ya kahawa, ukora ambayo yuko ndani, matapeli ambao wako ndani, cartel wako ndani, ati mtu mmoja yeye ni mkulima, yeye ako na leseni ya milling, yeye ako na leseni ya broker, yeye ako na leseni ya Nairobi Coffee Exchange. Mtu mmoja ako na leseni nne, ndiye anachukua kahawa ya mkulima, anapigisha kona, anafanya milling, anasema grade iko chini, anafika hapo mbele, anainua grade, yeye anapata pesa, mkulima anahangaika. Hiyo ndio mimi nilisema tutafanya reforms, na tumefanya reforms. Sasa hakuna mtu ako na leseni kuzidi moja. Kama wewe ni miller, tunakupatia leseni ya milling. Kama wewe ni broker, tunakupatia leseni ya brokerage. Kama wewe ni mnunuzi kule Coffee Exchange, unapata leseni ya kufanya hiyo biashara. Ndio kila mtu akuwe na kazi moja, na munaona tofauti ya mwaka hizo mbili zilizopita na sasa. Na mimi nataka niwahakikishie nitasimama kidete na wale makatel, nimewaambia mambo yao ni matatu. Wale makateli wa kahawa, yes, nimewaambia wahame Kenya, ama isivyo tuwapeleke jela, ama wasikwama hapo, basi mnajua vile tutafanya, ndio na, ama namna gani watu wa Kirinyaga? Tumekubaliana. Mimi nataka niwaambie vile vile maneno ya chai. Maneno ya chai mwaka huu 2024 tulipata 215 billion. Mwaka ule uliopita tulipata 180 billion. Mimi nataka niwaeleze watu wa Kirinyaga, average price ya chai ilikuwa 44 shillings in 2021-2022. Last year average price ikafika 64 shillings. Nia yangu in 3 years tunataka average price ya kilo moja ya chai ifike shilingi 100, kwa sababu tunataka mkulima afaidike na kilimo ya majani chai because it is their right, na wapate bonus mzuri. Na ndio tumesema ya kwamba tunaondoa ushuru kwa packaging material, tunaondoa ushuru kwa mambo yote ya chai, ndio tuhakikishe ya kwamba kuna value addition na kuna agro processing ya kutosha ya kahawa yetu. Hatuwezi kuendelea kuuza kahawa ikiwa semi processed, ati tunauza chai yetu kwa magunia. Sasa tutakuwa tunauza chai yetu tukiweka value addition, na nimeambia watu wa KTDA, serikali tunawapatia shilingi bilioni 1 watengeneze Ketepa ingine hapa Nairobi. Ndio wakati tunafanya value addition Kericho, tunafanya value addition hapa Nairobi, ndio mambo ya chai iweze kuinuka. Watu wa hapa mimi nawauliza, mimi nataka niwaulize watu wa hapa Kirinyaga, si mlinipatia kazi nisimamie masomo, si nimeajiri walimu, si nipanga mambo ya CBC, si mliniambia niende nichunguze kilimo, nipunguze gharama ya mbolea, niongeze mapato ya kulima wa kahawa, niongeze mapato ya kilimo ya chai, nijenge soko kama hii, niunganishe stima, nipange mambo ya maendeleo. Hiyo kazi niendelee kufanya ama mnataka watu watuletee fitina?
Niendelee nisiendelee? Niendelee kupanga hiyo kazi hiyo mlinipatia, hata hii ya Special Economic Zone, hata ile ya County Aggregation and Industrial Park. Wangapi wanasema niendelee na hiyo kazi, nipange hiyo kazi? Bas, hiyo ndio kazi mlinipatia, na mimi niko tayari kusukumana na hiyo kazi. Wanaume wengine wakiwa na maneno wakuje tukutane, hakuna problem. Ama namna gani? Tunaelewana jameni? Hapa mimi niko na viongozi wengine wengi. Mimi sitaki kusema sana, najua imekuwa jioni.